Ofisi ya Nabii wa Ishara ama ukumbi wa huduma ya LBC Tanzania tawi la Tanga ndio hii hapa, Nabii wa Ishara Tanzania. Ofisi ambayo imetokea ya kwanza ni hii hapo. Mbarikiwe sana ambao mlifanya kazi kwenye hii ofisi kuijenga pamoja na zile kumbi zake kuwa katika hali ambayo watu wa Tanga kwa sasa Nabii wa Ishara hapa ni kama bishop, kwa sababu tayari ana mtumishi wake wa Mungu hapa, Mrs. Yohana ama mke wa Yohana, anaitwa Rose Komba. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa ajili ya kazi njema ambayo mmeifanya wale watu wa Nabii wa Ishara Tanzania na mafundi wapo kazini wakiendelea kukarabati kumbi wetu ule, ukumbi wa kwanza huu na ukumbi wa pili upande ule wa kule, ya ule upande wa pili ni kule, upande wa pili ni kule, kule kabisa kule. Kwa hiyo Bwana wabariki sana kwa ajili ya kaukumbi haka kazuri sana ambako watumishi wa Mungu mliojiunga katika madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania mmehusika kuweza kujenga. Na huku juu ndio ofisini kwa Nabii wa Ishara Tanzania, ambapo nitakuwa nakutana na watu wa Tanga ninapokuja. Kama hivi sasa ndio nipo huku Tanga, naendelea kukutana na watu. Huku juu ndio ofisi za utumishi baada ya ibada, wanaendelea kukarabati hapa. Mungu awabariki sana, na ukitaka kuchangia pia kujiconnect na baraka kupitia madhabahu, tuma sadaka. Wenzako wengi wanatuma sadaka za kutosha, na ndio maana zinafanya mambo haya. Na Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuweza kuhusika katika utumishi kama huu pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania. Barikiwe sana, maana Mungu ni mwema kwetu, Mungu ni mwema kwa kila mtu. Wote ambao mnaguswa na hizi huduma, basi ungana nasi. Basi kuendelea kupata huduma kwa wale watu wa Tanga, namba yetu ya simu ni 0715645150, ama unaweza ukaziangalia ni hizi hapa. Hizi hapa, hii ya pili hii ndio yenyewe hii hapa. Hii hapa ndio ya nabii. Hiyo ndio ya nabii. Hii hapa ni ya mchungaji mwenyeji ambaye ndio ameachiwa kambi hii. Mbarikiwe sana kwa ajili ya hayo yote.